Okay, habari njema kwa wapenzi wa burudani, habari njema kwa wapenzi wa muziki wa Bongo Flava, habari njema kwa wapenzi wa kundi la King Music. Katika trending za jioni ya leo ni kwamba uongozi wa star wa muziki Alikiba umetangaza kuwa wameanza kufanyia uchunguzi ili kubaini ni nani alihusika katika kuripoti video ya wimbo wa Ubuyu ambao ulishushwa muda mchache baada ya kutoka kwa madai ya hakimiliki, ambapo kundi hilo la King Music wamesema kwamba madai hayo ni ya uongo na ni wazi hayakuwa na nia nzuri na msanii, hivyo yoyote atakayebainika basi mkono wa sheria utafanya kazi. Na ukifuatilia katika kurasa zao za Instagram, yani King Music, wameweza kuchapisha ujumbe mfupi ambao unasema kwamba tunapenda kuwajulisha rasmi kuwa video ya muziki Alikiba Ubuyu ambao awali iliondolewa kwenye YouTube kutokana na tuhuma za hakimiliki za udanganyifu, sasa imerudishwa kikamilifu kwenye jukwaa hilo. Hapo pia wakaweka linki yao hapo, ina maana ukibofya hiyo linki basi unaenda kucheki ngoma hii hapo ya Ubuyu. Na wanaendelea kusema kwamba uondoaji huo ulitokana na watu wasioidhinishwa waliotumia kwa makusudi vibaya mfumo wa kuripoti ukiukwaji wa hakimiliki kwa kutumia majina na uongo na madai ya uongo. Tuwe wazi kabisa, madai haya ya mtu wa tatu dhidi ya kazi yetu ya sanaa ni ya kushitua, ya uongo, ya kuzunisha, lakini pia hayakubaliki kabisa. Tunachukulia tukio hili kwa uzito mkubwa, madhara yaliyosababishwa kwa upande wa biashara yetu na zaidi kwa msanii mwenyewe Stosheni mkubwa. Tukio hili si tu usumbufu kwetu kitaalamu, bali ni shambulio la moja kwa moja kwa uadilifu wa kisanaa, uaminifu wa hadhira yetu na maisha ya wasanii katika sekta nzima ya ubunifu. Tayari tumeanza uchunguzi wa kisheria na yeyote atakayebainika kushiriki katika udanganyifu huu atachukuliwa hatua kali za kisheria. Hii si tishio kwa Alikiba tu, ni tishio kwa mfumo mzima wa ubunifu. Pia ingawa ushindani ni jambo la kawaida katika biashara ya muziki, matendo ya ila kama haya hayapaswi kuwa sehemu ya tasnia yetu. Tunalaani vikali tabia hii, si kwa ajili ya kumtetea Alikiba pekee, bali kwa niaba ya wasanii na wabunifu duniani, na hasa kulinda hadhi ya muziki wa Bongo Flava na tasnia ya muziki wa wasanii wa Tanzania. Kwa mashabiki wetu waaminifu, tunawashukuru kwa subira yenu, support yenu imara, kwa imani yenu katika nguvu ya muziki. Tunatoa pia shukurani za dhati kwa wote waliochangia katika kutatua suala hili kwa haraka na kwa haki, lakini kwa ushirikiano mkubwa. Kwa heshima na shukurani ziende hapo kwa manager wa King Music pamoja na management nzima. So mpaka hivi sasa ninapozungumza ni kwamba tayari ukiingia YouTube ukasearch ngoma hii hapo ya Ubuyu, tayari utakuta imeshaachiwa, yani iko free, unaweza ukacheki ukaona ni kwa namna gani kundi la King Music likiongozwa na huyo hapa Alikiba ni kwa namna gani watakuwa wamekichafua katika ngoma hiyo. Bana, mimi naitwa Aj, endelea kutazama na kusikiliza AfroMedia, lakini pia usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu za ki-entertainment, taarifa za habari hivyo kama kimataifa, kitaifa, lakini pia na michezo. Hadi wakati mwingine, bye bye.